Online TV.
Nipongeze na vyama vya siasa vya upinzani. Mnisamehe, mnasema ajenda ni yenu, lakini na sisi tunapashika ya kwetu na tunaikubali ajenda yenu. Vyama vya siasa na vyenyewe tuwapongeze. Mtasema kwa nini? Vyama hivi vimeanza 1992, ni vichanga. Na kazi hii ya kusema sisi ni wapinzani, sisi ni nini? Wapinzani, kujifunza kupinga. Kazi ya kupinga, tena unapinga kila mtu, unapinga na rais wako, unapinga na baba yako. Si jambo rahisi, si jambo rahisi. Angalau wapo kwenye bunge huko, wapo kidogo, angalau wamefanya wewe kiongozi. Mimi nadhani hata baba amebadili kidogo ngoma kidogo, kwa sababu mtu kampigia kelele hivi. Mtoto wako akipiga kelele, utamwacha aendelee kupiga kelele chumbani? Si unamfuata? Vyama hivi vimepiga piga kelele, vimepiga piga kelele, vimepiga piga kelele, vikelele vile vingine vimefanya tumewakimbilia kimbilia kidogo, tumekimbia kimbia kidogo hapa na pale. Sasa tutambue hilo, lakini tuwashauri waendelee kujifunza namna ya kupinga. Wasipinge kwa matusi tena, wasitukane baba zao. Rais ni baba yetu, hakuna kutukana rais, ni jambo la hovyo, wala si la Kiafrika kutukana rais wako. Mnamdhalilisha mbele ya watu, mbele ya watoto, mbele ya nini? Wewe umezaliwa wapi? Narudia kusema, wewe umezaliwa wapi unaitukana watu mpaka baba yako? Si mtoto mwema. Na tusijifunze taifa hizi zinazoona huko Ulaya za kijinga hizo za kutukanana, achana nazo. Sisi ni Waafrika, tunashauriana, tunashauriana hivi tunavyofanya. Sasa la mwisho kabisa, uchaguzi. Uchaguzi ni mchakato mtakatifu, unatoa nafasi moja tu mara moja kuwapa wananchi nafasi wenye nchi, wenye nchi. Kwani kwa nini mnakwenda kuwaomba? Kwa nini mnakwenda kuwaomba? Hata maaskofu tunawachagua siku hizi baadhi yenu. Kwa nini mnakuja kutuomba? Kwa sababu nchi ni yetu. Wananchi, nchi ni yao. Nchi si yako wewe unaikwenda kugombea. Wewe unakwenda kuomba ridhaa yao uwaongoze. Sasa uende basi kwa heshima, uende kwa adabu, usiende unatembeza fedha unataka kuwahonga, unatumia umaskini wao kutaka kuwahonga. Mtu wa namna hiyo nadhani ni ibilisi. Nitumie neno baya kidogo. Watu wanaofanya namna hiyo ni ibilisi. Na kwenda kudhalilisha watu wenye nchi, wanakwenda kuambia unataka kufanya nini ukishirikiana nao, alafu unakwenda kuwapa pesa. Wewe ni ibilisi. Na isitokee jambo hili, viongozi wa dini mkazane liishe, tusiendelee kubishana nalo, lakini wapeni nafasi Watanzania hawa wapige kura bara na visiwani kwa uhuru. Nimewahi kusema, ngoja nirudie leo. Ninyi wote mnaoshiriki katika kuwezesha mchakato huu, kila mtu afanye wajibu wake, wajibu wake. Msiwaonee wananchi wa Tanzania, msiwanyang'anye uhuru wao, msiwanyang'anye nafasi yao, msitende vituko katika kuwapa nafasi ya kwenda kupiga kura, uwe polisi, uwe jeshi, uwe usalama wa taifa, uwe nani, mwapeni uhuru wapige kura kwa uhuru na kwa heshima. Na mambo hayo tulikuwa tunatenda siku za nyuma yaishe kuanzia kikao hiki. Watu wa dini mtusaidie, mtuombee wale wote wanayoyafanya. Mungu awatazame. Siwezi kusema awatazame kwa jicho gani, lakini Mungu anajua.
Kama utaratibu wetu, wenzetu wanafahamu, hawa ni watu wa majukwaa, wameshaona hali ya hewa ilivyo na mambo tunayoenda nayo. Naomba Mheshimiwa Azim Dewji uwasalimie kidogo. Karibu.
Rais wetu alipoingia akaona kama tunavyoendesha gari, akakuta kuna tope tope mbele. Unapoona matope, basi dereva hodari huwa anarudi nyuma kidogo. Akirudi anaendesha gari kwa kasi ili apite kwenye haya matope. Sasa kulikuwa na malalamiko wengi, na mimi nikaambiwa, wakafikiria niko karibu sana na rais, wakasema mwambie mzee apunguze kasi. Sasa kila mtu anajua kwamba tulikuwa tunakwepa kodi, tulikuwa wengine tunadokoa pesa za serikali. Sasa nikauliza, kwa hiyo nikamwambia rais, bwana fanya pole pole ili sisi tuendelee kuiba ili au tuendelee kukwepa kodi. Nikasema hilo siwezi. Rais wetu katunyosha kweli kweli na tumenyoka. Nafikiria ukinunua, Mheshimiwa Mwenyekiti, ukinunua shati la mtumba ukinyosha huwa itakuwa inapendeza zaidi kuliko shati mpya kama haijanyoshwa. Kwa hiyo kutunyosha, nahisi wote tunapendeza. Lakini hivi karibuni nimeona pasi la Mheshimiwa Rais inafifia fifia kidogo, naomba akiingia basi aipashe moto tuwe tunyoke zaidi. Mimi kwa ajili nipata muda mfupi, nataka niseme tu nimevaa shati hii nyeusi kwa ajili tuko kwenye siku za maombolezi ya mjukuu wake na Mtume. Nasema hili nina sababu. Kwanza nataka mjue kwamba sisi tuko kwenye kipindi cha maombolezi, lakini maombolezi haya hayafanyiki Dar es Salaam peke yake, yanafanyika Tanzania nzima, na Tanzania nzima, duniani kote. Lakini naletewa simu kila siku kwamba nyinyi mnaomboleza, hamweki social distance, hamvai barakoa. Mimi jibu langu ni dogo tu, nawaambia kwamba sisi hatuna COVID. Sisi hatuna COVID, na nataka umpelekea salamu Mheshimiwa Rais kwamba ni Tanzania peke yake kwenye ulimwengu nzima kwamba wanaweza wakaadhimisha hizi siku za maombolezi bila kuwa na masharti, bila kufunga msikiti. Kwa hiyo sisi tunajivunia kwamba Mungu katusikia, lakini aliyetufanya Mungu kumwomba Mungu ni rais wetu, ametufanya tusifunge msikiti wala kanisa, ndio maana hili tatizo limeondoka. Kwa hiyo kwa hilo nasema tunamshukuru sana na tunajivunia kwamba ni sisi pekee yetu duniani kote ambayo tunafanya ibada yetu bila kuwa na uoga wowote. Mwenyekiti ya tume, leo nataka nikwambie kitu moja, siri ya Simba na Yanga. Kwa hiyo naomba ujitayarishe. Sisi tunapoona kwamba timu ya Yanga imejipanga vizuri, basi sisi huwa tunaanza kulalamika kabla ya mechi kwa bwana, huyu refa hafai, huyu refa ni mpenzi wa Yanga. Bwana Mavunde yuko hapa, ndugu yangu ambaye nahisi ni mpenzi wa Yanga, na Yanga wakiona Simba wamekaa vizuri, basi huwa wanasema kwamba huyu refa ni mpenzi wa. Kwa hiyo anasema mwenyekiti, haya malalamiko waanze kuyapokea. Hivi karibuni tutakuwa na uchaguzi, na kabla uchaguzi haijaanza utakuja kuletewa malalamiko kwamba wewe unaegemea sehemu fulani. Kwa hizo ni mbinu tu za watu ambayo hawana nguvu. Mwisho kabisa nasema kwamba sina sababu ya kuto kumpenda rais wangu. Nasema hivi kwa ajili ya rais wangu au rais wetu. Jana kama sikosei, ameenda kanisani. Ni nchi pekee au ni rais pekee anaweza akadiriki kuingia kanisani na kuwaomba Wakristo wachangie Waislamu?
Sijawahi kuona pahala popote duniani. Kwa hiyo nasema nampenda kwa ajili ni rais ni wa wote, wa Waislamu na Wakristo na wale ambayo hawana dini. Na naamini kwamba mkuu wa mkoa ni rais wa mkoa wake. Kwa hiyo kwa niaba ya jumuiya yangu na kwa niaba yangu mimi nitachangia mfuko wake alioanzisha milioni 10 ili isaidie kujenga. Na sio hilo tu, mkuu wa mkoa, kwamba naahidi kwamba tukirudi mkoani, maana tumezoea makao makuu, sasa tukirudi mkoani tutajaribu kuhamasisha wenzangu ili tuweze tukamuunga mkono rais wetu. Naomba nikukabidhi.
Inaonyesha kitu hiki alikuwa amekipanga kabisa, kumbe pesa yenyewe ipo, alafu haina ulinzi kwa sababu tuko viongozi wa imani hapa. Kwa hiyo anamkabidhi Mheshimiwa mkuu wa mkoa milioni 10. Azim Dewji, naona Mheshimiwa mkuu wa mkoa anafungua kabisa ili aione, na wakati unakaa Mheshimiwa Azim Dewji ukae ujue kwamba sisi tunadaiwa maturubali, lakini endelea tu. Yani hii nani, wacha azionyeshe mwenyekiti, milioni 10 dhahiri kabisa. Tunashukuru sana. Nimeona amekuja hapa aliacha karatasi zake, labda nimpishe azichukue.
Mwisho kabisa, naomba Mungu atuepushe na vurugu zozote kwenye uchaguzi ambao unakuja. Vile vile nimwombe Mwenyezi Mungu awarudishe wale wote waliotoka safari mbali pamoja na mimi ili tuweze tukashiriki kwenye kupiga kura, maana kupiga kura ni haki yetu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.